Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Walimu wa skuli za maandalizi na msingi nchini wamesisitizwa kuhakikisha kwamba watoto wana uwezo wa kuzitambua K3 wakati wanapowapa elimu madarasani. Mkuu wa divisheni ya elimu ya maandalizi Zanzibar, Hamadi Abibu Bakari, ameyasema hayo wakati akizungumza na walimu wa skuli za maandalizi wilaya ya Kati katika bonanza la maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika katika ukumbi wa skuli ya Dunga wilaya ya Kati Unguja. Amesema ni faraja kuwaona wanafunzi wanaomaliza elimu ya maandalizi wako vizuri katika K3 ambazo ni kusoma, kuhesabu na kuandika, ambapo kwa sasa imeongezwa na K1 ambao ni kubuni, ili kumsaidia mwanafunzi kuelewa ipasavyo anaposomeshwa darasani. Kwa upande wake, afisa elimu wilaya ya Kati Somoe Saidi Musa amesema lengo la kuandaa bonanza hilo ni kuwapima walimu katika mbinu za ufundishaji, pia wanafunzi kwenye uelewa kupitia walimu wao, ambapo skuli 48 za maandalizi na msingi ikiwemo skuli ya Dunga, Kibele na Wima zimeshiriki katika bonanza la 4 siku ya mtoto wa Afrika wilaya ya Kati.
Zaidi tumejigawa katika vituo vitatu. Tuna kituo cha Dunga ambacho kinashirikisha skuli 18, lakini tuna kituo cha Wina kuna skuli 16 na tuna kituo cha Kibele. Hii yote ni kuweza kuwapima watoto wetu, lakini na walimu wetu ni kwa namna gani wameweza kufikia yale malengo ya kufundisha pamoja na kujifunza. Kwa hiyo nitoe wito kwamba walimu waendelee kupambana kuona watoto wetu wanapotoka maandalizi wanajua KK4 kwa mujibu wa mtaala mpya, wanajua kusoma, wanajua kuandika, wanajua kuhesabu, lakini na kubuni. Mtoto akiambiwa chora kitu fulani, labda chungwa, anaweza kuchora, anaweza kuhusisha na mazingira yake, siwe ile mawazo ambayo siku mbili tu yanatoka. Kwa hiyo waweze kufanya matendo kwa mujibu wa level yao.
Naye mwalimu wa skuli ya msingi Ghana kwa niaba ya walimu wenzake Biubwa Yusuf Mohamed amesema siku ya mtoto wa Afrika ni maalum kwa ajili ya kuwakumbusha wazazi na walezi na watoto kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto na kuwasihi wazazi wawasikilize watoto wanapokuwa na changamoto zao ili wafikie malengo yao.
Skuli ya Dunga ili kuishajihisha au kuwahamasisha watoto ambao tunao katika maskuli yetu. Lengo kuu la siku hii ni kuwaambia watoto pamoja na wazee kwamba siku ya mtoto wa Afrika inaadhimishwa, lengo kuu na madhumuni ili kuwakumbusha wale watoto na kuwaondoshea jambo la unyanyasaji. Vile vile tusisahau tunapokaa majumbani kuwakumbusha watoto swala la unyanyasaji, tusiwakemee watoto, tuwe tunazungumza nao, tunaweza kuwasikiliza matatizo yao. Na zaidi nimejipanga ili hawa watoto watakapotoka maandalizi wawe wanaweza kusoma na kuandika.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.